Umma umehimizwa kukumbatia mafunzo kuhusu vigezo hitajika katika shughuli ya kutathmini mipaka ya maeneo bunge inayotarajiwa kutekelezwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC mwaka ujao. Anaangazia taarifa hiyo kwa kina Eric Lumbasi.
Akizungumza kwenye kongamano la uhamasisho eneo la Sirisia, afisa wa shirika la uraia Helen Mudora anahoji kuwa ni vyema kufahamu ujumbe huo kuhakikisha kuna usawa katika zoezi hilo la ugavi wa mipaka.
Tumetengeneza hivi vikao ili wananchi waweze kuanza kuhamasishwa mambo ya mipaka ambayo tunatarajia ianze hivi karibuni wakati IEBC itakuwa imepata makomishna, lakini tunataka wananchi tayari wawe wana hii ujumbe, wajue ni kwa nini inafanywa na tunatumia mbinu gani, watatumia mbinu gani ili kugawanya hizi boundaries. Ile kitu kuu ni kwamba mambo ya boundaries iko katika katiba na kuna zile formula ambazo zimepeanwa katika katiba ile ambayo wananchi wanafaa waelewe, na mambo tofauti kama ile kujihusisha wakati IEBC itakuwa ikiita mikutano ya wananchi kuongea mambo ya ugawaji wa mipaka. Na tumekuja katika zile sehemu ambazo huwa ni sehemu tata kidogo, kwa sababu tunakuta kuna communities wanakaa watu kutoka kabila tofauti na saa zingine inaleta utata. Kwa hivyo tunaomba hizi communities wakati watakuwa wakiongea mambo ya mipaka wawe na utangamano na wawe na amani.
Ni kauli iliyoungwa mkono na afisa wa shirika la Redo Ezekiel Lodeo aliyehoji kuwa uhamasisho huo ni muhimu haswa maeneo yaliyo na utata, akisema ufahamu huo utatoa suluhu la haraka wakati wa shughuli hiyo.
Ni jinsi vipi kabla IEBC haijaanza shughuli ya boundary review, tunaweza hakikisha kwamba amani katika Mlima Elgon, Lwandanyi Ward ambazo zinajulikana kihistoria kwa ajili ya furugu kwa sababu ya mipaka, watu wanaendelea kuishi, waendelee kuishi kwa amani. Kama mashirika yasiyo ya kiserikali, jukumu letu ni kuona kwamba kwa ushirikiano na mashirika mengine na serikali gatuzi na serikali kuu, kuona kwamba amani inakuweko wakati IEBC itakuwa inafanya public participation forums katika kaunti ya Bungoma, na hasa kumbuka wodi ya Lwandanyi ni mojawapo ya wodi ambazo ziliweza kupetition IEBC.
Kutoka sehemu tofauti tofauti ya hii maeneo ambayo mara nyingi huwa tunakuwa na shida ya kukosa amani kwa sababu ya mipaka, na tuko hapa kutayarisha wananchi waanze hiyo gumzo mtaani, gumzo hiyo mazungumzo yaanze kuendelea kati ya wananchi wakiongelea juu ya mipaka ambayo tunajua ni majukumu ya IEBC ambayo inatakana itakuwa inaifanya hivi karibuni. So tunatayarisha tu wananchi waanze kuongelea.
Msaidizi wa kamishna eneo hilo Evelyn Naton akisema watashirikiana na wakazi pamoja na mashirika mengine kuhakikisha wakazi wanafahamu kuhusu mipaka, jambo lililoungwa mkono na Abdel Kamasai.
And it is now our mandate as public officers to talk to our people and let them know, eliminate them, educate them on what needs to be done and what is required upon, given by the Constitution and guided by the Constitution. And with this, I think that we shall have peaceful discussions as when they'll come back to the society so that they'll know what is needed by them.
Mikutano kama hizi pia ni mkutano ambayo tutashirikiana na wadau wengine tuweze kuhakikisha kwamba hata tunakuwa na maongezi kama haya katika wodi na hata katika sub county, ili wananchi waelewe jukumu lao katika mambo ya kugawa mipaka.
Eric Lumbasi, West TV, Sirisia, kaunti ya Bungoma.